Injinia, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga Afrika inafungwaje?
We!
Inafungwaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa anafungwaje? Inafungwaje? Belideara golini zina wasi, kushoto kibabage, kulia kalakwasi.
We! We!
Jeshi Baka Kamanda Dickson Jobu Kilaka wakandanda Aucho huyo, Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome kaitaka tena.
We!
Aucho huyo, Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome kaitaka tena. Mwanangu Chama huyo, Chama huyo.
Wanahabari wenzangu, kwa mara nyingine tunawakaribisha makao makuu ya klabu bingwa ya Tanzania, klabu kubwa zaidi, bingwa mara 30 wa taifa hili, kwenye makao makuu yetu hapa tuzungumze, tuambie wa Tanzania kile Yanga ambacho inataka kuzungumza nao mchana huu. Leo pamoja na mambo mengine kubwa, tunakuja kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza au watakaoburudisha siku ya kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 Aprili Jumapili. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti wenye test na vionjo tofauti, lakini pia watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa hii ni kama ile inayofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachoenda kukifanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana ya testi tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambulishe Ali B. Tampa nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini ana wote mnamjua. Yaani sasa hivi bila ukifanya show bila DJ Ali B.
Kwanza kabisa jamani salama. Mimi hapa naitwa Asumani aka DJ Ali B. Mimi kiukweli kitu ambacho nimekiandaa Jumapili hii katika siku kuu yetu, kama kawaida yangu, miruzi mingi, kelele nyingi, shangwe nyingi, na hii yote ni kuhakikisha natoa burudani sahihi safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, nina ombi langu tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Bwana Haji, hili ni gurudumu langu na kuahidi nitahakikisha Jumapili wanayanga wanaondoka wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu wanataka kujua, yani una test gani mpya unaokuja nayo? Hebu tuambie una test mpya?
Testi mpya ninazo kama 7. Kuelezea inakuwa ni vigumu, ndio maana naomba wanayanga wafike mapema waelewe ni kitu gani nimewaandalia. Tafadhalini naomba muwahi mapema.
Bwana ndugu yangu nakushukuru sana. Sasa kabla sijakaa nimlete Pado MC, kijana wetu huyu anaimba kila nyimbo ya Yanga. Yanga ina nyimbo rasmi mpaka sasa hivi tuna nyimbo kama 7,000 hivi. 6,999 zote anazifanya huyo.
Naam.
Pado, twende.
Kwa majina naitwa Pado MC, African Choice, African Voice, fahari ya wananchi. Mimi ni msanii wenu ambaye nahusika kwenye hamasa zote. Nafikiri tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo wa Pacome Zouzoua, kuna wimbo wa Mudathiri, kuna wimbo wa Humu tu, kuna wimbo pia nyie hamuogopi. Kwa hivi vyote tutakuwepo pale kwa Mkapa, tutafanya live, wananchi mtafurahi, mtaenjoy. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa zaidi.
Haya, sasa kabla sijarudi uonge kaa pale sasa. Namleta Christian Bella.
CBO.
Yeah, Christian Bella, kabla sijasema chochote hebu tupe kionjo kwanza.
Shavuli nanitoka kupenda Yanga, kumbe raha inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika,
Ehe. Eje.
Woza.
inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika.
Wewe.
Woza.
Tunamua mtu leo leo, tunalaza mtu leo leo leo.
We.
Christian Bella Obama, CBO, King of the best melodies. So nawakaribisha waje mapema tu enjoy. Mimi nitakuwa pale, nitaperform. Nakaribisha mimi kwa sababu mimi ndio msanii mwenye ngoma ya kuwasifia kina mama wasibaki wa nyumbani, kina dada zangu, kina mama zangu waje, nitawaimbia. Oh, nani kama mama, heshima kwa mama, yale tisa tumboni mwako, wimbo wa taifa.
Nyimbo ya taifa hiyo.
Kwa hata tukija kwenye mpira, kwa kina mama pia waje wataenjoy, nitawaimbia nani kama mama. Kwa wanawake msibaki nyumbani, ngoma nani kama mama itapigwa live ndani ya uwanja wa Taifa, au sio? Jumapili sio kukosa kabisa, tukutane sisi wote. Hatari sana, watu wataenjoy good music kutoka kwangu na wasanii wengine kibao. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you. Joka hapo Christian Bella, the superstar Christian Bella. Sasa ni waarifu tu, pamoja na hawa tuliowataja, tutakuwa na Billnass, tutakuwa na Chobis, J atakuwepo, lakini pia tutakuwa na Mario. Mario Zana, Mario kwa anakuja. Mario tutakuwa naye, ana hit song za kutosha hivi sasa. Yaani kutafuta watu wenye hit song wote mnafahamu, anakimbiza dunia. Tutakuwa naye Mario. Lakini mwisho tutakuwa na Rajabu. Bwana Rajabu, hebu nitieni Rajabu, Sheikh Rajab. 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 We!
Kaiomba tena. Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaiomba tena. Azizi huyo, Azizi huyo, kaisusa kwa Abuya, kaitaka tena.
We!
Azizi huyo, Azizi huyo, kaisusa kwa Abuya, kaitaka tena. Mwanangu Dube huyo, Dube huyo, kaitupa kwa Baleke, kaitaka tena.
We!
Dube huyo, Dube huyo, kaitupa kwa Baleke, kaitaka tena. Yanga hii unaifungaje?
Ah! We! Brother.
Bombo clat.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Thank you so much.
Bana, msanii la dunia. Msanii wa dunia. Tushasikia nyimbo nyingi, lakini tunakwenda kumaliza shughuli. Tunakwenda kumaliza shughuli. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote na kuanzia leo ichezwe. Unacheza ngapi mzee? Yote full.
Saa 1 kamili jioni. Yeah, tukitoka hapa tukatoa alibi kidogo akatetea miruzi mingi.
Akatietie miruzi yake.
Miruzi mingi.
Yes.
Miruzi mingi. Bella usikikuongeza kitu King of Melody.
Unaweza hebu weka tu hii kwa sababu ni jimbo la kitaifa, hili ndio jimbo la nchi.
Hatari sana. Pia kidogo pale tafadhali.
Yeah.
Tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia.
Na kutengeneza anthem song.
Yes, hii ni anthem ya washabiki.
Yeah.
Nataka kule jukwani uwanja mzima uimbe, nyimbo inaimbika, inachezeka bana. Hamo. Congratulations brother.
Shukran sana.
Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, ueleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa, zungumza na Watanzania.
Asante sana semaji kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi ndio hii around the corner tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia na vibe sana. Tumeingia na vibe sana na
Lazima ni wasanii bwana.
msemaji pia naye yuko na vibe sana. Kwa hiyo sawa kidogo. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika hili jambo kubwa.
La wananchi. Na mimi niwaambie tu ifike mahala tukubaliane kabisa. Tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa hiyo msanii ukipata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000 si. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia ni niongeze sauti eh? Okay, I've been singing the whole night. So nilikuwa nasema tu.
AngoBiz Media Group.